Wa Benjamin William Mkapa. Bwana, kumenoga.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli pamekaa vizuri. Mungu ni mwema, lakini pia ndo mambo yenyewe ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeah.
Tanzania imenoga.
Ndugu yangu, watu watakuja kujifunza hapa. Hii ni hatua ya kidiplomasia ambayo inaendelea. Ni mambo ya kimkakati ambayo tunatakiwa sisi kama Watanzania tuwe nayo pamoja, tujipange nayo, tujue kwamba mambo yetu sio madogo, mambo yetu siku zote yanatakiwa kuwa makubwa.
Mambo makubwa.
Unaweza ukaingia hapa ukaona
Bwana, hapa tunaingia katika chumba cha kubadilishia nguo wachezaji. Labda tueleze Watanzania mabadiliko ambayo yamefanyiwa humu, jinsi ambavyo kumetengenezwa humu. Kuzuri.
kuna cha kuzungumza hapa au kinazungumza chenyewe.
Yaani humu ndani umeingia kabisa, unaona kabisa kuna tofauti kubwa sana na kulivyokuwa mwanzoni.
Ni kweli.
Labda wanatufuatilia hapa sasa hivi, tumerekebisha wapi na wapi na wapi, wafahamu hilo.
Kilichorekebishwa hapa kwanza, haya makabati yote unayoyaona hayakuwepo. Yalikuwepo mengine yameondolewa yote, lakini ukiangalia hata kapeti hapa chini halikuwepo, limewekwa jipya. Lakini pia chumba hiki kimesafishwa vizuri, maeneo ya hewa yote yamerekebishwa vizuri. Lakini hata ukija huku ukiangalia, japo kazi bado zinaendelea kama unavyoona tunamalizia malizia, lakini tayari unaweza kuona hata haya masinki ya kunawia mikono yote yamebadilishwa. Kwa maana chumba kimekuwa cha kisasa na chumba hiki maana yake kiko tayari kwa ajili ya kuhudumia wachezaji watakaofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shughuli ndogo ndogo ambazo zinaendelea, unaona kama hapa sasa zinaanza kuwekwa mbao humu pembeni, kwa maana ya kwamba kisha kwamba mwisho wa siku baada ya siku mbili ukija hapa patakuwa pamenoka. Mpaka hizo 3% zilizobaki, maana yake utakuta mpaka kuna enka sasa ambazo zinaweza kuwekwa nguo za wachezaji zikaning'inia, na wewe ukajua kumbe hapa anacheza fulani. Ndio.
Vitu hivi watu walizoea kuviona Ulaya huko, Wembley Stadium, Emirates, Old Trafford, sasa vinaonekana kwa Mkapa.
Viko Tanzania. Viko vinaonekana kwa Mkapa, na hata Ulaya si viwanja vyote viko hivi. Kuna viwanja sasa watakuja Tanzania kujifunza kwamba hivi hapo ni wapi, wakija wanakuta ni Tanzania. Kwa hiyo tunazidi kutanua wigo wa kuona kwamba Tanzania inaweza kuwa ni chanzo na kitovu cha elimu kwa mataifa mengine kuweza kuiga, kwa sababu hata uwanja huu ni mkubwa sana. Huwa wakija hata Waafrika wenzetu wanashangaa. Kwa wanaiga na wanatamani kwamba wawe na uwanja huu, na ndio maana matukio makubwa ya kimkakati ya Afrika mengi yanakuja Tanzania, kwa sababu wanajua dhamira ya Tanzania, dhamira ya serikali, na tuiunge mkono serikali ili iweze kujenga viwanja vingine ambavyo vinakuja vimeshatajwa Arusha na Dodoma.
Tuende tukajionee sehemu nyingine. Nadhani yapo mengi sana. Hiki ni cha kubadilishia nguo cha kwanza. Internet kwa Mkapa, watu wakija kuangalia mpira ni free.
Internet kwa Mkapa tarehe 20 itakuwa ni free. Watu watakapofika hapa watapata internet bila tatizo lolote, kujua tu au kuonyesha kwamba hili ni eneo la kimataifa. Hakuna tena kusema hupati internet. Wewe ukija hapa na chombo chako cha habari, ukija hapa na mawasiliano yako, utapata internet kama unavyoona vifaa vilivyofungwa kule juu.
Hii internet inapatikana, itakuwa kwenye mchezo wa Super League tu au michezo yote hata ya ligi baada ya Super Cup?
Hii tumesema ni ukarabati. Ukarabati ni pamoja na kuweka vitu vya kimkakati vipya. Na huu ukarabati sio jamani, sio kwa ajili ya Super League. Ukarabati ulishatangazwa hata kabla ya Super League. Tulivyoletewa fursa ya Super League tukasema hatuwezi kukataa kwa sababu ni uzinduzi mkubwa, ni heshima kubwa. Tukasema sasa tutaharakisha programu zetu za phase 1 ziendane na mahitaji yao, ndicho kilichofanyika. Lakini ukarabati si kwa sababu tu ya African Football League, ni kwa sababu ya kuboresha uwanja huu utengeneze fursa zaidi kwa Watanzania katika mashindano ya kimataifa, lakini mashindano yetu ya kimkakati. Ndio.
Mfuatiliaji, kama unavyoona mazingira katika uwanja wa Mkapa, kama unavyoona katika mlango mkubwa wa kuingilia uwanjani, welcome to 2023 African Football League. Mambo yamenoga kwelikweli, watu wanazidi kufanya kazi kurekebisha uwanja huu wa Mkapa kuhakikisha ya kwamba inakuwa moja kati ya uwanja bora ambao utatumika katika mashindano yote ya Afrika katika vilabu, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania. Mambo yamenoga kwa Mkapa, sio vile ambavyo ulikuwa unaiona zamani. Wanakwambia kwa Mkapa imenoga kwelikweli. Hapa ni pale kwenye usawa wa kuelekea katika jukwaa kuu la viongozi, kama ambavyo unaangalia ni kwamba hata mazingira yamebadilika.
Sisi kama uwanja wa Benjamin Mkapa tunaendelea na maandalizi. Uko utaratibu tuliojipa mpaka kufikia tarehe 15 tuwe tumekamilisha mambo kadhaa ya msingi ambayo yatawezesha uzinduzi na mchezo huo kati ya Simba na Al Ahly ya Misri.
Mambo hayo ni yapi? Moja, tulisema vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji viwe katika ubora unaotakiwa wa kimataifa. Mpaka sasa nadhani karibu asilimia 97 imeshakamilika, kwa maana ya vile vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike. Kulikuwa na makabati yalitakiwa ya kisasa, itakiwa chumba chenyewe kiboreshwe kiwe cha kisasa, maeneo ya kujistiri, vyote hivyo vimeshafanyiwa kazi na viko katika hali nzuri. Kinachoenda kuishia tu ni kwamba baada ya shughuli zote hizo sasa kukamilika, kuweka vitu vinavyotakiwa, kwa maana ya kwamba kuweka furniture ambazo zinatakiwa, lakini pamoja na vifaa vingine ambavyo vinatakiwa katika chumba cha wachezaji. Lakini ukiangalia katika uwanja wa kuchezea kwa maana ya eneo la pitch, unaweza kukaona kwamba inaendelea vizuri, imeboreshwa. Wataalamu wetu kila siku wanaendelea kuboresha. Tunaamini mpaka kufika siku ya mwisho kweli huo uwanja utakuwa ni wa kisasa kuliko siku zote. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, tumeweka internet hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba tunataka mawasiliano. Tunaposema kwamba watu wanakwenda live streams, watu wanawasiliana, mkiedit kazi zenu hapa ziende ziwafikie Watanzania kwa wakati. Hilo ni jambo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuhakikisha kwamba linakamilika, na kampuni ya TTCL tayari wameshakamilisha, wameshaweka vifaa ambavyo vingine vinaonekana. Lakini pia niseme kwenye maeneo mbalimbali, ukienda katika VVIP, ukienda ile eneo la mixed zone, wewe mwenyewe linakwambia imeshafanyia maboresho, lakini kuna vyumba vya waamuzi viko tayari, lakini pia kuna eneo la chumba cha VAR kwa maana video assistant referee, wataleta mitambo yao, wataweka vifaa vyao, lakini na sisi furniture kadhaa ambazo zinatakiwa tayari zimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo hayo yote ni kuhakikisha kwamba siku ya tarehe 20 haikwami, inafika kwa kishindo chake, na kwa sababu watu wenyewe wa AFL baadhi wamekwisha kufika hapa. Tumeshaanza kupokea wageni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata hapa ukiangalia sio Watanzania tu waliopo, wako mataifa tofauti tofauti. Tumechanganyikana, tunapiga Kiingereza, tunapiga Kiswahili, tunawafundisha Kiingereza, tunawafundisha Kiswahili, wengine ni wa Italy, wanapiga Kiitali, tunawapiga Kiswahili, tunawafundisha maneno ya Kiswahili. Maana yake kwamba si tu mchezo uwanjani, lakini lugha yetu pia ya Kiswahili inakuwa. Lakini si tu lugha ya Kiswahili kukua, lakini pia hata connection za Watanzania na watu wengine kutoka mataifa mengine inakuwa. Na ndio maana diplomasia ya michezo kazi mojawapo yake ni hiyo.
Wageni wote wamekuja kwa ajili ya matengenezo ya uwanja au maandalizi kuelekea Super League?
Hawa wamekuja kwa sababu ya maandalizi kuelekea Super League. Tunaposema uzinduzi una mambo mengi, kuna sherehe, kuna michezo, kuna performance mbalimbali zitakazofanyika, kuna kuweka matangazo kama hivi unavyoona kwa maana ya kuleta sura ya ligi yenyewe, lakini pia kuangalia maandalizi yanavyoendelea baadhi yao, lakini pia hayo yote kuweza kutengeneza njia kwa maana ya watakapofika wageni wengine wakubwa kabisa wa FIFA airport kule na maeneo mengine, kuona logistics zote. Kwa hiyo wale wenye vitengo hivyo ambavyo vinatakiwa vitangulie kwa ajili ya kujumuika na wenyeji kama sisi kuweka mazingira mazuri zaidi kulingana na taratibu zao na mazingira yetu, hao ndio wamekwisha kufika. Lakini wale wageni mengine ambao watakuja mwishoni, watakapofika pia wasipate changamoto yoyote, kwa sababu mchanganyiko huo utakuwa ni mkubwa. Wageni ni wengi kweli kweli wanaokuja Tanzania. Ukiuliza hoteli mjini hapa utaelewa.
Umeshaanza kuja
Zimeshaanza. Kwa hiyo ule uchumi, diplomasia ya uchumi ambayo rais anaizungumza kila leo ndio hiyo, kwamba michezo ina nguvu, wageni wengi watakuja, wengine wakitoka hapa baada ya tukio watakwenda katika mbuga zetu, watakwenda Serengeti, watakwenda Ngorongoro, wataenda Zanzibar kupata maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona utalii wetu. Kwa hiyo maana yake si michezo tu, kuna utalii wa michezo, kuna diplomasia ya uchumi, lakini pia kuna connection za kimkakati ambazo zitatengenezwa katika uwanja huu.
na maua yote apewe mama.
Maua yote apewe mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Na tarehe 10 ya jana najua alitakiwa kutunikiwa doctorate kule India. Hiyo wanatambua mchango wake kwamba anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri ya kimkakati na nchi inapaa. Kwa hilo ni jambo ambalo kwa kweli mimi namshukuru Mungu, na tunatakiwa Tanzania tujivunie na tumtie nguvu, tumsapoti, kwa sababu kila mahali anapogusa anaacha alama. Na kuacha alama si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwenye michezo humu gharama ni kubwa, lakini mwisho wa siku nyinyi mnafanya kazi yenu vizuri, waandishi wa habari mnakuja, mko huru, manake kuna watu wanafanya kazi ili tuwe na amani. Asante.
Haya marekebisho ya uwanja wa Benjamin Mkapa, mama ameweka mzigo wa kutosha, lakini tumemsikia waziri pamoja na Mheshimiwa Msigwa wakisema kwamba Simba pia wamechangia. Labda wewe ni meneja wa hapa, Simba wamechangia kwenye engo ipi hasa katika marekebisho ya uwanja huu wa Mkapa? Tumesikia viongozi wamezungumza, lakini pia wengi wanazungumza hivyo. Uchangiaji wa Simba katika kurekebisha uwanja huu upo wapi katika hizi ambazo zinazungumzwa?
Ni baadhi ya maeneo, kwa mfano vyumba vingi ambavyo vitatumiwa na LFL, furniture zitaletwa na Simba, kwa maana ya kwamba tulikubaliana kwamba kila taasisi, kwa sababu serikali imebeba mzigo wa kufanya ukarabati wote maeneo yote, ikiwemo maeneo ya hayo ambayo nimeshaainisha pale awali, lakini Simba sasa wakapewa jukumu la kuleta samani ambazo zitatumika kwenye vyumba hivyo, kwa maana ya ofisi za viongozi wa CAF na FIFA, kwa sababu walipokuja FL pia walieleza thamani mbalimbali ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye vyumba hivyo. Hilo eneo Simba wenyewe wamelibeba, watalifanyia kazi na wataleta samani hizo, na zingine tayari wamekwisha kuleta, lakini wanaendelea kuleta kwa maana ya kwamba yalikuwa ni makubaliano. Kwa hilo eneo ambalo Simba wamelibeba, na sisi tunawapongeza kwa sababu si lazima, isingekuwa kwamba lazima wabebe, lakini baada ya majadiliano ndio ile nguvu ya pamoja ya kushirikiana, Simba wakasema tuko tayari, tutaleta vifaa hivyo ili kuhakikisha jambo hili la kitaifa na kimataifa tunaisapoti nchi yetu, tunasonga mbele. Hilo ndio walilofanya Simba.
Na wamefanya kwa sababu wanacheza Super League au wamefanya kwa sababu wameamua kufanya?
Kwanza niseme kwamba moja ya sababu mojawapo ni hiyo, kwa sababu wao wanashiriki katika African Super League. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, moja ya mdau anayehusika katika uzinduzi na mashindano haya ni Simba Sports Club, ambaye yeye sasa ndiye atakayeshiriki katika mashindano haya. Na sisi tukaona kwamba kwa sababu yeye atakuwa ni sehemu, pengine na yeye yuko sehemu, kuna fedha pengine za maandalizi ambazo amezitenga kwa ajili ya shughuli hii. Tulivyomwambia wala hakusita, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Simba anajua atacheza hapa, Simba anajua kinachoendelea. Kwa hiyo Simba akaona na yeye achangie katika eneo hilo. Kwa hiyo